Alright, kutokea kwenye listening party ya album ya Fid Q Kitaolojia, nimekutana na Rosa Ree, naye amehudhuria hapa kama msanii ambaye amekuja kutoa ama kushow love. Ni aje kwanza Rosa?
Safi.
Kwa fresh?
Mzuka kabisa.
How do you feel leo umealikwa hapa na Fid kuja kusikiliza Kitaolojia?
I feel great. I feel very inspired. I feel like there's a lot of happiness ambayo inaendelea hapa, ikiwemo pia ni siku ya birthday yake. So there's a lot of things going on ambazo unaweza ukawa na furaha sana ukiziwaza. So pia mimi as an artist, ni hafla ambayo ina ni inspire sana. Sometime, someday na mimi kuweza kufika such a huge step.
Well, unalizungumzaje tukio la Fid kiujumla kuweza kutoa album na vitu vingine kama hivyo?
Of course it's not something easy. Sio kitu rahisi au ambayo amefanya just ameamka jana kesho akasema anatoa album. Ni kitu ambayo ameipanga kwa muda na I'm sure amepitia changamoto lakini ameweza kustahimili na kuweza kumove nazo. So it's something ambayo I can say again kwamba is inspiring. Yeah.
Safi, tuzungumzie rap kwa game yako vile vile kwa sababu kuna wimbo wako mpya ambao umeutoa sasa hivi na ni wimbo ambao design kama masuala ya nguvu za kiume yamehusika sana. Tunataka tujue kwamba the whole idea ilikuwaje, ilikujaje? Uliamka tu na wazo la kuandika wimbo huo au ilikuwaje?
Nguvu za kiume kwanza, sio zile za chumbani ambazo watu wanaweza wakafikiria kwa haraka haraka. Lakini mimi nilivyoanza hip hop watu walisema kwamba wewe ni dem, hauwezi kufanya hip hop kwa sababu wewe ni mwanamke. Inatakiwa uimbe at least. Unajua wanawake wengine wanaimba, mbona unafanya rap? And look at you, you're so small, stuff like that. So kwenye ile meza ambao watu wamekuwa wakiona kama ni wanaume tu, wakiwapa wanaume tu nafasi, wameweza kumpa Rosa Ree nafasi now that wanasema okay, yeah, you know what, hatukuamini but now unaweza, it's true, unaweza kufanya hip hop. So it's that I'm sitting on the table that people say is men only, but Rosa Ree is right there. So nguvu za kiume, it just makes sense to me that way. Yeah.
Kitu gani ambacho ukipendi wakikuzungumzia wewe kama Rosa, kwa sababu kuna sometimes watu wamekuwa wakifanisha mambo yako ya kiumeume sana, unajua zile especially, na sio wewe tu, baadhi ya wasanii wengi wa rap kutoka Tanzania wa kike mmekuwa mkizungumzia hivyo. Labda ni kitu gani ambacho waga ukipendi zaidi watu wakiwa wana discuss kuhusiana na masuala hayo?
I don't know, mimi si focus sana kwa opinions za watu kunidefine mimi. Opinions za mtu haziwezi kunidefine. So siwezi nikasema na focus nazo sana, lakini it's ni kitu ambacho naweza nikawa nime au sikipendi kupitia kusikia kwa watu na experience yangu mimi kama mimi pia ni kwamba wanawake most of the time tunakuwaga hatupewi nafasi kwenye vitu vingi, sio kwenye hip hop tu. Lakini kwenye vitu vingi kwa sababu tunaonekana maybe sometime unaonekana uko dhaifu, unajua you're a woman, wewe ni mwanamke, inabidi uende nyumbani ukae, ulishe, uangalie familia, unyonyeshe, uzae, you know, stuff like that. Kwa hiyo tumeweka kwenye category fulani ambayo ni ya kiwaki yani. Lakini not because hivyo vitu ambavyo tunaweza tukavifanya ni vya kiwaki, no, they're very huge na very heavy because a man cannot give life. Anaweza akachangia but they cannot bring life into the world without a woman, umeelewa? So ni vinaonekana kama ni vidogo but ni vikubwa, na at the same time mwanamke akiwa ana hivyo vitu also anaweza ka play parts nyingine kubwa kwenye jamii ambao most of the time wanakuwaga hawatupi watu. So mwanamke akiona kama anaweza kufanya kitu, believe in them, give them a chance. Yeah.
Na kuona una tattoo hapo kwenye bega la kushoto, ina maana gani hii tattoo, brother?
It's a dragon. Dragon ni mnyama ambaye kwanza ana spit fire. Anatoa cheche za moto mdomoni. Anatoa moto actually, not just cheche. Anatoa moto mdomoni na pia besides that ni mnyama ambaye ni mkali sana na mwenye nguvu sana. So yeah,
Kuna tattoo ngapi ambazo unazo kwa mwili wako?
kuna hii hapa ambayo ni birthday yangu, kuna hii, alafu kuna hii.
Ni kama tattoo nne hivi, au sio?
Yeah.
Bwana, big time Rosa, asante sana kwa time yako.
Bless.